Yes. E bwana, habari ambayo imetufikia this time bwana ni kuhusiana na kitu ambacho waliweza kufanya Wasafi. Aha, umeona Wasafi, mtangazaji anayefahamika kwa jina la Gerald Hando
Aliweza kuposti kitu kuhusiana na NANDY kwamba akawa ameandika kwamba NANDY amepoteza ushawishi kwa washikaji, yani kwa vijana, kwamba baada ya kuingia katika ndoa na Billnass na kuzaa mtoto amepoteza ushawishi wa wateja wake ama wa watu wanaoshabikia mziki wake. Amesema kuwa baada mara nyingi ya watu kuingia katika ndoa, basi vijana wengi wanaacha kushabikia msanii huyo. So this imetoka Wasafi leo hii. Sasa namna jinsi ilivyokuwa imepokelewa kiukweli imeleta hisia mbaya sana kwa mashabiki wa NANDY ya na NANDY mwenyewe pamoja na familia yake kiujumla. So hili jambo limezua gumzo kwa sababu kiukweli kama Wasafi kuweza kuzungumza kauli kama hiyo inamaanisha kwamba manake maybe kuna namna ama kuna kitu wanataka kufanya kwa ajili ya kumshusha NANDY. So NANDY amelalamika na kufunguka na kuzungumza na kuandika katika ukurasa wake wa Insta kwamba kilichotolewa na Wasafi especially na Gerald Hando sio kizuri kwa sababu kimedhamiria kuua mashabiki wangu. Aha, na huu pia ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu kuolewa ama kuoa ni jambo la kawaida katika jamii kwa kila mtu. Na wewe mtu mmoja huwezi ukasimama ukazungumzia kwamba kuoa ama kuolewa kwa mtu fulani kunapunguza mashabiki wake. No, yeye mziki wake unaendelea kama kawaida na huku mambo ya familia yanaendelea kama kawaida. Je, akatoa mfano, je, mfano aha, Mama Rais Samia kuolewa kwake ama kuwa na familia kumempunguzia kuweza kuwa rais wa nchi? No, hapana, isipokuwa kila mtu atabaki kuwa na mashabiki wake kulingana na kazi anazozifanya. NANDY amefunguka na kulalamika sana kwamba hii si habari nzuri na si habari nzuri kwa Wasafi kuanza kuongea maneno kama haya. Inamaanisha kwamba labda kuna kitu ama kuna jambo tayari wameshalipanga nyuma ya pazia kutaka kushusha mziki wake. Na mashabiki wa NANDY nao wamekuja juu kuhusiana na hili swala. We don't know na wewe unasemaje kuhusiana na hii hali na hii taarifa iliyotolewa na Gerald Hando na NANDY kuanza kulalamika. So okay, kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali subscribe sasa.